Kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ndugu zangu wa Kristo, tuna imani kwamba Bwana wetu Yesu Kristo ndiye aliyetukusanya na ni desturi yake kutukusanya kila siku ya kwanza ya juma ili tupate kuponywa roho zetu, kwa kuwa tunajua kuwa katika ulimwengu wa sasa tumekuwa tukiumizwa na dunia hii. Amesema yeye mwenyewe siku zote, nasi tumekuwa tukikumbushana kwamba dunia haitupendi, dunia inatuchukia, dunia itatudhulumu, dunia itatunyanyasa, dunia itatukataa. Tumefanyika kama tamasha hapa duniani na kuonekana kwamba hatustahili, hatukustahili kuwepo katika ulimwengu huu, kwa sababu Bwana wetu Yesu Kristo ametualika katika ufalme wake, naye ametuandalia mema zaidi kuliko yale ambayo dunia inafikiri tukiyapata tutafurahi. Amesema mahali fulani akasema, msiogope enyi kundi dogo, maana Bwana ameona vema kuwapa ninyi ule ufalme. Lakini amerudia na kurudia na kurudia, akasema wakati mwingine hamjui kuwa ninyi ndiyo maskini wa dunia hii, mmefanyika kuwa matajiri wa imani na warithi wa ufalme wa mbinguni. Anatutia moyo ili tusikate tamaa hata tujapoyakosa yale ambayo ulimwengu unayafurahia, kwani ni ya muda tu. Wako watu ambao wamejaliwa kuwa na mengi hapa duniani, lakini yamekuwa ni ya muda, kwani baada ya muda mfupi wametoweka wakayaacha hapa hapa duniani. Lakini sisi tumewekewa ya milele, ili kusudi tutakapokwenda huko twende tukayaishi na kuyafurahia pamoja na jeshi lote la mbinguni na malaika wa mbinguni milele na milele, tukiwa pamoja na Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Leo tunakwenda kuangalia ujumbe kutoka katika kitabu cha Danieli, ujumbe kutoka katika kitabu cha Danieli sura ya 3 aya ya 16 mpaka 26. Danieli sura ya 3 aya ya 16 mpaka ile aya ya 26. Kitabu cha Danieli, neno la Mungu linasema, ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, E Nebukadreza, hamna haja ya kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Bali kama si hivyo, ujue, e mfalme, ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Ndipo Nebukadreza akajaa ghadhabu na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadraka na Meshaki na Abednego. Basi akatoa amri watie moto ile tanuru mara 7 kuliko desturi yake ya kutiwa moto. Kisha akawaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake kuwafunga Shadraka na Meshaki na Abednego na kuwatupa katika ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Basi watu hao wakafungwa hali wamevaa suruali zao na kanzu zao na joho zao na mavazi yao mengine, wakatupwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Basi kwa sababu amri ya mfalme ilikuwa ni kali na ile tanuru ilikuwa ina moto sana, mwako wa ule moto ukawaua wale watu waliowashika Shadraka na Meshaki na Abednego. Na watu hao watatu, Shadraka na Meshaki na Abednego, wakaanguka hali wamefungwa katikati ya lile tanuru iliyokuwa inawaka moto. Ndipo Nebukadreza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena, akawaambia mawaziri wake, je, hatukutupa watu watatu Hali wamefungwa katikati ya moto? Wakajibu wakamwambia mfalme, kweli e mfalme. Akajibu akasema, tazama, mimi naona watu wanne, nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto, hali hawana dhara, na sura yake yule mtu wa nne ni mfano wa mwana wa miungu. Kisha Nebukadreza akaukaribia mdomo wa ile tanuru iliyokuwa inawaka moto, akanena akasema, enyi Shadraka na Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu, tokeni mje huku. Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakatoka katika ile tanuru, katika ule moto. Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Soma mstari ule wa 27, mstari ule wa 27 mpaka 28, nasema, na maamiri na manaibu na maliwali na mawaziri waliokuwa wamekusanyika pamoja wakawaona watu hao ya kuwa ule moto ulikuwa hauna nguvu juu ya miili yao, wala nywele za vichwa vyao hazikuteketea, wala suruali zao hazikubadilika, wala harufu ya moto haikuwapata hata kidogo. Nebukadreza akanena akasema, na ahimidiwe Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego, aliyemtuma malaika wake akawaokoa watumishi wake waliomtumaini, wakaligeuza neno la mfalme na kujitoa miili yao, ili wasimtumikie Mungu mwingine wala kumwabudu ila Mungu wao mwenyewe, Mungu wao wenyewe. Ujumbe kwa leo, tunaweza kuwaona watumishi wa Mungu hapo zamani za kale. Najua kwamba baada ya wana wa Israeli kutolewa utumwani kule Misri, hatimaye walikuja tena kupelekwa utumwani katika nchi ya Babeli. Miongoni mwa watu waliopendekezwa na mfalme wanatoka katika ufalme wa Yuda. Huu ni uzao wa Yuda. Danieli, Meshaki, Shadrach na Abednego walikuwa ni vijana wanne ambao walionekana ni vijana wenye uwezo mkubwa sana. Mfalme akatuma kwamba wapatikane vijana wenye akili, wenye uweza, wenye ufahamu watakaoweza kuja kutumika katika ikulu ya Babeli siku zile. Wakapatikana huko watu wanne. Watu wanne, haya majina mengine wamekwenda kupewa kule. Kule tulipata kuzungumza huko nyuma. Naona Meshaki alikuwa akiitwa Mishaeli kabla ya kubadilishwa jina na Wababeli. Lakini kulikuwa kuna Azaeli. Lakini kulikuwepo kuna huyo mwingine anaitwa Hanania, na Daniel alikuwa anaitwa Belteshaza. Belteshaza. Kwa hiyo haya majina mengine walikwenda kupatiwa kule kwa mujibu wa desturi na mila za kule. Wakachukuliwa wakaletwa katika ikulu ya Babeli ili kusudi wamtumikie mfalme. Na kama tunavyojua kwamba dunia ina wivu na watu wa Mungu. Hapa ndipo tunapoweza kwenda kuona kwamba kumbe kuna moto usiochoma. Kumbe kuna moto usiochoma katika ulimwengu huu. Ni moto ambao unatuchoma hata sasa, lakini ni moto usiochoma, ni moto usiokuwa na madhara. Lakini ni simba wasiorarua, ni simba wasiokuwa na madhara. Kwa sababu tunapotazama visa hivi ambavyo watoto wa Mungu siku zile walifanyiwa na dunia hii, tunaweza kuona kuna wakati wakatupiwa kwenye simba, lakini simba hawakuwa na nguvu, simba hawakuwa na madhara, simba hawakuwa ni wenye kurarua, simba walishindwa. Tunaona kisa kingine, wanatupiwa kwenye tanuru la moto, lakini tunaona ni moto usiochoma, ni moto usiokuwa na madhara, kwa sababu hapa maamiri wanatushuhudia, wanatuambia kwamba hata baada ya kutupwa kule wakiwa wamefungwa mikono na miguu ili wasifurukute, ili wakafie huko, badala yake waliowatupia ndio walikufa wao. Tunaona walipotupiwa katikati ya moto, Anakuja malaika anawafungua. Lakini tunaambia hata nywele zao hazikudhurika, hata nyuso zao, ngozi zao hazikuchunika, hata nguo zao zilibaki vile vile. Wakavinjari katikati ya moto kana kwamba wako kwenye hali ya hewa nzuri, wako ufukweni wanafurahia pale. Nashuhudia kwamba Mungu wa mbinguni anayetumainiwa, na hasa kwa wale ambao ni wateule wake, hakuna moto unaochoma kwao, hakuna simba wanaorarua kwao. Tunaweza kushuhudia watu waliokataa mabaya tangu zamani, hakutakuwa na moto unaochoma. Watu waliokataa kumtumikia Mungu mwingine, hakuna moto unaochoma, hakuna moto wenye madhara. Watu waliokataa kutumikia uongo, kwao hakuna moto unaochoma, hakuna moto wenye madhara, hakuna simba wenye madhara. Watu wanaopenda haki, kwao hakuna moto unaochoma, hakuna simba wenye madhara. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wiki iliyopita tuliweza kuwa na mfano mmojawapo wa wakili mmoja mwenye kuahirisha kesi, hiyo kesi ambayo ina maslahi ya umma. Lakini ni vizuri kubalance upande wa pili nao, kwa sababu tusio tumetazama kwa upande mmoja tu. Je, upande wa pili? Unaona, upande wa pili, upande wa mshtakiwa. Tena ukasema mimi sasa msiniite wakili kwa kuwa nimeshtakiwa, mimi ni mshtakiwa. Wakati fulani uliposingiziwa jambo, binafsi nikiwa nasikiliza, kamsikia akisema sijawahi kuomba huruma ya mahakama, siombi na wala sitaomba. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hapa Shadrach, Meshach na Abednego anasemaje? Unasikia mfalme, wala hakuna haja hata ya kukujibu kwenye jambo hili, hakuna haja. Mungu wetu tunayemtumainia atatupigania, atatuokoa na mkono wako. Sifikirie kwamba kizazi hicho kimekufa. Watu wanaopenda haki wanaishi hata sasa, wataendelea kuishi hata siku Bwana wetu Yesu Kristo atakapokuja. Maana ni vigumu sana kumjibu mwenye mamlaka kwa ujasiri na kumwambia wala hakuna haja hata ya kukujibu. Wewe chukua hatua unayotaka bana. Hata huo moto wala hautatuunguza. Wala hautatuunguza. Kwa hiyo ukiwa ni mwenye haki katika ulimwengu huu, na atakapokuja mwenye kutamani useme uongo kama yeye, kwa sababu wewe ni mwenye haki, kwa sababu huogopi simba, kwa sababu huogopi moto, manake hata kitakachokufika ni moto usiochoma, ni simba wasiokuwa na madhara. Kwa anatutaka tusiogope, maana amesema mahali fulani wenye haki ni majasiri kama simba. Ukisoma katika kitabu cha Mithali sura ile ya 28 mstari wa kwanza. Sasa wenye haki ni majasiri kama simba. Tumewaona hapa. Naambia mfalme sikiliza. Maana tunaambiwa hivi katika ulimwengu huu tunaoishi sasa, hakuna mfalme aliyewahi kutokea katili kama Nebukadreza. Hao wengine wanasubiri. Wanasubiri. Lakini watu wa Mungu, watu wa haki, watu wenye kuipenda haki na kuisimamia haki, waliokuwa tayari kufa, tunawasikia wanasema, nasikia mfalme, hakuna haja ya kukujibu kwenye jambo hili. Hiyo sanamu unaoizungumzia wala hatutaisujudia. Huo moto unaousema, yeye tunayemtumainia yuko hai hata sasa, atatuokoa na huo moto. Wewe chukua hatua unayotaka, lakini Mungu wako hatutamsujudia. Manake anatuambia nini sasa? Wewe unayetutaka tukusujudie, wewe unayetutaka tuseme uongo, tuiache haki na kweli, hakuna haja ya kukusujudia, hakuna haja ya kukujibu. Maana Mungu wetu tunayemtumainia atafanya hiyo kazi ya kutupigania, wala moto wako uliookoka kwa ajili yetu wala hautatuchoma. Leo kama Wakristo Vipo vitisho mbalimbali vinajitokeza, lakini ni moto usiochoma. Inawezekana ukawa unatishwa na hali ngumu ya kiuchumi katika maisha yako, lakini ni moto usiochoma, lakini simba wasiokuwa na madhara. Inawezekana kabisa unayumbishwa na dunia hii, afya yako imekuwa ikikusumbua, ikikutishia, ukifikiri labda pengine katika mazingira haya mimi hata siponi. Ni moto usiochoma. Katika ufalme wa Mungu ni moto usiochoma, tena ni simba wasiokuwa na madhara. Inawezekana, inawezekana kabisa, inawezekana kabisa. Chakula tu peke yake unakipata kwa shida sana, na yule mwovu amekuja kukushauri ili kusudi ukaibe, lakini kumbuka huo ni moto usiochoma. Inawezekana unahitaji lingine linakulazimisha lazima upate fedha, huna mahali pa kupata hiyo fedha, huna ajira, hakuna mtu aliyekuajiri, hakuna mtu anayetamani kukuita mje mkafanye kazi, lakini moto usiochoma. Kwa sababu katika kipindi kama hichi yule mwovu naye huja ili kusudi kukushauri, huja ili kusudi kukutisha, lakini moto usiochoma, ni moto usiochoma. Tunaona dunia inahangaika ikidhani kuwa ni moto unaochoma, wakakimbia kwenda kwa waonaji ili kuona tatizo gani linamsumbua. Kumbe anakimbia moto usiochoma. Tumeshuhudia leo watu wanakwenda kunywa mafuta, mafuta mabichi yananywekaje jamani? Lakini moto usiochoma. Wanakimbia moto usiochoma, wanakwenda kula visivyoliwa. Tumeshuhudia watu leo hii wakiuziwa maji, anaambia nunua yenye mfuniko wa chupa wa bluu, nunua yenye mfuniko mweusi, nunua chupa kubwa, wakikimbia moto usiochoma. Tunashuhudia leo watu wakiambiwa njoo siku ya keki, uje kula keki ili kuondoa matatizo yako, lakini wanakimbia moto usiochoma. Wanakimbia moto usiochoma. Watu wanapoona kwamba amesoma, ametafuta kazi hapa, ametafuta kazi pale, ametafuta kazi kule, ametafuta kazi leo, ametafuta kazi kesho, alipoona siku zimezidi kwenda, akasema ngoja nikimbie kule, nikimbie kule nikasaidiwe. Kumbe anakimbia moto usiochoma. Anakimbia moto usiochoma. Wakristo katika ulimwengu huu tumekwisha ambiwa kabisa, tumekwisha ambiwa kabisa. Kwa hiyo sisi tunajua ni moto usiochoma. Kwa tutakapokwenda kuambiwa tuache kumwabudu Mungu wetu ili tukafanya hayo ya dunia, kwa sababu ya hayo makali ambayo yanatufuatilia, tujue kwamba ni moto usiochoma. Hata ujapodhulumiwa, tujue kwamba ni moto usiochoma. Hata ukinyang'anywa, ujue kwamba ni moto usiochoma. Kuna haja tu ya kusema, hakuna haja ya kukujibu katika hili. Kama huyo aliyosema, sijawahi kuomba huruma, siombi sasa wala sitaomba, isipokuwa haki itendeke. Huu ndio ujasiri ambao unawavaa watu wenye haki. Mwenye haki hawezi kuomba huruma. Mwenye haki yuko tayari kufa akijua kwamba huku nakopitia ni moto usiochoma. Ndugu zangu, ukishaamua kumtumikia Mungu, chochote kinachokuja mbele yako hakiwezi kuwa kinachoma kama moto wa milele, wala hakina madhara kama moto wa milele huo aliouandaa Mungu. Moto wa milele ndio wenye madhara kuliko moto mwingine wowote. Gereza ni moto usiochoma. Njaa ni moto usiochoma. Vidonda vya tumbo ni moto usiochoma. Ni simba wasiokuwa na madhara. Sijui mgongo wangu unaumaga au uponage hata siku moja, moto usiochoma. Simba asiyekuwa na madhara. Sijui kichwa changu huwa kinanisumbua sana, moto usiochoma. Simba asiyekuwa na madhara. Huwa nalala njaa, moto usiochoma. Huo ni moto ambaye shetani anauleta ili kusudi ukamsujudie. Amepewa hiyo nafasi ya kutupepeta kama ngano, amesema Bwana wetu Yesu Kristo. Maana amesema huyo mkuu wa anga huyo ametupwa katika ulimwengu huu ili awapepete kama ngano. Ataleta njaa, ataleta maradhi, Ataleta umasikini, lakini moto usiochoma ni simba asiyekuwa na madhara. Tusiogope wa Kristo. Bwana apewe sifa. Siku hapa ni chache sana. Huo moto usiochoma anaona yeye mwenyewe, kwa sababu alimkusudia, anaona yeye mwenyewe. Tumekuwa tukiogopa njaa wakati fulani, hata kwa kushindwa kufika kwenye ibada kwa wakati, kwa sababu ya kuogopa moto usiochoma. Tumekuwa wakati fulani tukishindwa kufika kwenye ibada kwa kuogopa moto usiochoma, kwa kuenda kusujudia kitu kingine. Lakini Bwana wetu Yesu Kristo anatutaka tumsujudie yeye peke yake. Hayo mengine ni moto usiochoma. Hayo mengine ni simba wasiokuwa na madhara, naye amekuja kwa kitisho kikubwa. Nikwambie ndugu zangu wa Kristo, watu wanaogopa moto uliochoma, moto usiochoma, huwa wanakubali kumsujudia shetani. Na ndiyo maana wengi katika njaa wamesema uongo, wamefanya na ukahaba katika njaa, wamedhulumu katika njaa, wamenyang'anya katika njaa, wameiba kwa sababu ya njaa, moto usiochoma. Katika ufalme wa Mungu hivi vyote sio vitisho. Hivi vyote sio vitisho. Kupoteza ulichonacho sio kitisho, wala sio moto uliochoma. Bwana wetu Yesu Kristo leo anatukumbusha kwamba tupate kujua kwamba haya yote yatakuja ili kutupima uwezo wetu wa imani. Katika kitabu cha Matendo sura ya 16, sura ya 16, Matendo 16 mstari ule wa 35 mpaka 37, Matendo 16 mstari wa 35 mpaka 37, neno la Mungu linasema, kulipopambazuka, makadhi wakawatuma wakubwa wa askari wakisema, waacheni watu wale waende zao. Yule mlinzi wa gereza akamwarifu Paulo maneno haya akisema, makadhi wametuma watu ili mfunguliwe. Basi sasa tokeni nje, enendeni zenu kwa amani. Paulo akawaambia, wametupiga mbele ya watu wote bila kutuhukumu, na sisi tu Warumi, tena wametutupa gerezani, na sasa wanataka kututoa kwa siri? Sivyo, lakini na waje wenyewe watutoe, waje wenyewe wakatutoe. Tunaona mtumishi Paulo katika kanisa la kwanza miongoni mwa watu waliokutana na moto usiochoma. Tunaona mtumishi Paulo siku moja kwa hila, kwa visa, kwa sababu tu ya kutaka asiendelee kusema ukweli, wakaamua kumshindilia ndani gerezani akae kule. Lakini kwa sababu ni moto usiochoma, walipogundua kwamba huu mtu tunamuonea, wala hakupaswa kuwepo hapo alipo, wakamuendea endea kwa siri kumwambia, bwana toka, toka kwa siri. Kama mtu mmoja tuliwahi kumuona ametoka kwa siri, tukamwona ameibukia Ikulu. Alikamatwa hadharani, akashtakiwa hadharani, akapelekwa gerezani hadharani, lakini siku ya kutoka tunamshangaa tu, tunamuona Ikulu kule akinywa juisi kule. Paulo alikataa akasema, hapana, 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 si mlinikamata hadharani bwana, sasa inakuwaje mtoe kwa siri? Haya mambo yanatakiwa mfanye vile vile. Na mimi namshauri hata mshtakiwa wa sasa, kwa sababu najua una ujasiri huo, hebu onyesha ile ambalo Mtume Paulo ameonyesha. Hata wajapokujia usiku kukuambia bwana kuna moja mbili tatu, lakini tunakutoa, waambie hivi, mlinikamata hadharani, mkanishtaki hadharani, mnitoe hadharani. Bwana asifiwe.
Amen.
Ninyi watu wa mataifa, msifikiri moto mnaotumia kuwachoma watu wenye haki unachoma. Utawachoma nyie kama ulivyowachoma wale wanajeshi wa siku zile wa Daniel. Kama ambavyo walikufa siku ile, ndivyo ambavyo wasio haki wanakufa. Utafikiri kwamba unamwadhibu na kumchoma huyo mwingine, kumbe unajichoma mwenyewe.
Na ndio maana nawaambia siku zote, muhakikishe mnachokifanya mmekubali kuja kuangamia milele. Sisi Wakristo tutakapokutwa na yale yanayotisha, tuwaambie kabisa, huo ni moto usiochoma. Wala hatutasujudia uongo, wala hatutasujudia dhuluma, wala hatutasujudia unyang'anyi, wala hatutavumilia vitu hivyo tukaviishi, isipokuwa huo moto ambao mnatuletea sisi kama watakatifu wa Mungu. Tunasafishwa dhambi zetu kwa moto wa sasa, tunatakaswa kwa moto wa sasa. Tukienda mbinguni tunakwenda tukiwa safi, tutakwenda kupokelewa na Bwana wetu Yesu Kristo, kwa sababu hatukuogopa moto usiochoma, kwani moto wa dunia wala hauchomi isipokuwa moto unaokuja. Kwa nini? Tunapata mfano kutoka kwa Wakristo wa zamani katika kitabu cha Ibrania. Tunapokwenda kumaliza Ibrania sura ya 11, Ibrania sura ya 11, tunaweza kuona mashahidi wale ambao wanaweza kuwa mfano kwetu, na sisi tunaweza tukaiga kutoka kwao ili kusudi tusiogope moto usiochoma. Ibrania 11:33 mpaka 40. Ibrania 11 mstari wa 33 mpaka mstari ule wa 40. Neno la Mungu linasema, ambao kwa imani walishinda milki za wafalme, walitenda haki, walipata ahadi, walifunga vinywa vya simba, walizima nguvu za moto, waliokoka na makali ya upanga, walitiwa nguvu baada ya kuwa dhaifu, walikuwa hodari katika vita, walikimbiza majeshi ya wageni. Wanawake walipokea wafu wao waliofufuliwa, lakini wengine waliumizwa vibaya hata kuuawa, wasikubali ukombozi ili wapate ufufuo ulio bora. Wengine walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo, naam, kwa mafungo na kutiwa gerezani. Walipigwa kwa mawe, walikatwa kwa misumeno, walijaribiwa, waliuawa kwa upanga, walizunguka zunguka wakivaa ngozi za kondoo na ngozi za mbuzi. Walikuwa wahitaji, wakiteswa, wakitendwa mabaya, watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao. Walikuwa wakizunguka zunguka katika nyika na katika milima na katika mapango na katika mashimo ya nchi. Na watu hao wote wakiisha kushuhudiwa kwa sababu ya imani yao, hawakuipokea ahadi, kwa kuwa Mungu alikuwa ametangulia kutuwekea sisi kitu kilicho bora, ili wao wasikamilishwe pasipo sisi. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona mashahidi wenzetu hapa. Tunaona mashahidi wenzetu hapa waliofunga vinywa vya simba, waliozima makali ya moto. Tunaona hapa walifanyiwa dhihaka na dunia hii, lakini wasikubali kuisujudia miungu mingine, wasikubali kuwasujudia wafalme wa ambao hawakutaka kutenda haki. Waliamini katika haki, waliamini katika kweli, waliamini katika upendo, waliamini katika furaha, waliamini katika amani. Waliteswa na njaa. Tunaambiwa hapa walivaa mavazi ya kondoo, ngozi za kondoo, walivaa ngozi za mbuzi hapa, waliishi kwenye mapango hapa, waliteswa na dunia hii. Njaa ilikuwa ndio chakula chao. Yaani sisi chakula chetu ni chakula, lakini wao chakula chao kilikuwa ni njaa. Lakini wasikubali kusujudia miungu, wasikubali kusujudia uongo, wasikubali kusujudia dhuluma, wasikubali kudanganywa, kwa sababu walijua kabisa ipo ahadi tumewekewa ambayo hiyo tutakwenda kuipokea pamoja na watakatifu wengine wanaokuja, yaani sisi watu wa zamani hizi. Mungu abariki neno lake.
Amen.